Kigodoro ni tiba kwa sababu kinapelekea mtu awe na furaha. Madaktari wanafahamu maana halisi ya dopamine pamoja na hormones zingine ambazo zikiwepo katika mwili zinaleta kijambo gani. Je, kigodoro kinatakiwa ama kigodoro hakitakiwi? Kigodoro kinatakiwa kwa sababu ni utamaduni wako. Je, itakapotokea kigodoro kimetumia shilingi 100,000 halafu kesho ukaumwa ukaambiwa tiba yako inatakiwa 20,000 na mwisho wa siku kawa huna, halafu ukakaa nje ya geti ukaanza kupiga kelele kwamba madaktari wameshindwa kuhudumia kwa sababu wameleta unyama wa kutokuhudumia kwa kuwa wewe umekosa 20,000. Lakini jana uliwekeza 100,000 kwenye kigodoro. Je, wewe unastahili kusaidiwa au unastahili kufukuzwa? Ningelikuwa ni mimi ndio daktari, natakiwa nikutimue na viboko juu na utalala mochwari kwa siku mbili ukiwa hai. Ukitoka na kuja tena kukuelimisha kwamba tunafahamu wewe unahitaji starehe, unahitaji furaha, lakini kwanza furaha ya dhati iwe ni kuwekeza kwenye afya yako. Leo imefika wakati wa Tanzania anatunza hela kwenda kufanya service ya gari, gari linalotumia zaidi ya 300,000, 500,000 mpaka 600,000 mpaka milioni 1. Lakini ukimuuliza kwa dhati, umetenga shingapi kuservice mwili wako? Na madaktari tukiwatuma wakawaeleze Watanzania kuhusu umuhimu wa kuwa na bima afya ambayo ni hela kidogo kuliko hela ya service ya gari ya kila mwezi. Gari lina bima, mwili hauna bima. Ukimwona Mtanzania wa kawaida gari amelikatia bima, yeye hajajikatia bima, ujue huyu ni kiumbe ambaye alinyofoka kwenye mikono ya Mungu kabla Mungu hajamaliza kuumba kwake. Rais Samia hoye! Rais Samia hoye! Leo akina mama na akina baba mnatunza hela kukarabatia nyumba, mnasahau hela kukarabatia afya. Afya ikiyumba huwezi kwenda kulala kwenye afya mwenzio, lakini nyumba yako ikibomoka utalala kwenye nyumba mwenzio. Nimewaambia leo, naomba nizungumze kwa lugha kawaida sana, kwa sababu tunawaona watu leo. Unakutana na watu. Juzi nimempigia daktari mfawidhi wa hapa, mama mmoja ananipigia simu eti baba, nimeambiwa hapo hospitali wameishiwa gloves, wameishiwa vifaa vitakavyonisaidia mimi kujifungua.
Lengo kuu la kambi hii ni kuhakikisha kwamba tunatimiza lengo au takwa la serikali la kuboresha huduma za afya, lakini na kuwafikia wananchi wote wenye uhitaji wa matibabu ya kibingwa na kibingwa bobezi wapate huduma mahali ambapo ni karibu na maeneo yao, na hivyo kuweza kuokoa gharama kubwa ambazo wangeweza kuzitumia wanapoenda maeneo ya mbali.
Kaka vibaya kwani. Amekaa vibaya
Katika kambi hii tutatoa huduma zote za kibingwa kama ilivyoorodheshwa katika tangazo lako, na gharama zitakuwa ni za nafuu sana.
nini? Kale abinga.
Katika kambi hii, Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Temeke imejiandaa vizuri kuhakikisha uwepo wa dawa kwa 99%, dawa zote ambazo zinahusu mabingwa hawa waliofika hapa. Lakini tumehakikisha kwamba maabara yetu ipo active na ipo juu kwa uwezo wa 98%, kwa maana vipimo vyote vitakavyohitajika vitakuwepo. Lakini pale ultrasound na x-ray, CT scan kote kunafanya kazi vizuri kabisa.